Naam, mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Kitengo cha ujasusi DCI kimeanza kuwahoji watu wa familia ya mama ambaye alifariki na maiti yake kupatikana baada ya miezi 9 nyumbani kwake mtaani Landless Thika, kaunti ya Kiambu. Miongoni mwa wanafamilia wake waliohojiwa akiwa mjukuu wa mwenda zake ambaye alitoa taarifa ya kwanza katika kituo cha polisi cha Makongeni. Sampuli za DNA pia zilichukuliwa kwa wanafamilia ili kubaini ni nini hasa kilichomuua Leah Njeri. Mwanahabari wetu wa masuala ya uchunguzi Ode Francis na mapya kuhusiana na taarifa hii.
Baada ya taarifa za Mama Leah Njeri, mwalimu mstaafu aliyefariki na maiti yake kupatikana baada ya miezi 9 eneo la Landless Thika, kaunti ya Kiambu, wanafamilia yake walifika katika makao makuu ya upelelezi DCI kuandikisha taarifa zao. Kesi hiyo ya mama aliyepatikana chini ya mti wa mwembe, mwili wake ukiwa mifupa tu na kando yake mbwa pamoja na kuku 20 waliofariki na kubaki mifupa pia, sasa iko mikononi mwa kitengo cha DCI kinachoshughulikia masuala ya mauaji kwa uchunguzi zaidi. Mjukuu aliyekuwa na video iliyoonyesha boma hilo, Caroline Njeri,
This is Shosho's bedroom. I think you can see how messy it is. And all the sockets have been plucked out.
pia alikuwa mmoja wa wale waliotoa habari kuthibitisha uhalisia ili kusaidia kutegua kitendawili cha mauaji ya Mama Leah Njeri. Katika makao makuu ya DCI Kiambu, familia hiyo ilianza kwa kukutana na wapelelezi kusikizana iwapo chembe-chembe za DNA zilizotolewa zitatumika kubaini iwapo kweli aliyefariki ni Leah Njeri au la.
This looks like foreplay. I don't think Shosho will ever destroy her telly like this. Electronics are gone. The microwave is missing. This is a sideboard.
Japo pamekuwepo na msukosuko kati ya wanafamilia kuhusiana na mkondo wa uchunguzi. Uchunguzi wa awali uliofanywa na wachunguzi kutoka kitengo cha DCI Thika umebaini kuwa Njeri mwenye umri wa miaka 82 huenda alifariki kifo cha kawaida akiwa peke yake nyumbani kwake Thika. Huku wapelelezi wakisubiri matokeo ya uchunguzi wa DNA unaofanywa katika maabara ya serikali, runinga ya KTN imebaini kuwa wachunguzi wanafuatilia simulizi tofauti zilizotolewa na familia ili kukitegua kitendawili cha mauaji. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Bila shaka mtazamaji, ni kitendawili kizito mno na